Fundisheni namna ya kuishi. Kwa hiyo kumbe dunia ya leo watu wanahitaji sana stadi za maisha. Dunia ya leo kumbe inahitaji sana stadi za maisha. Stadi za maisha, misingi ya uchumi, stadi za maisha, mambo ya ujasiriamali pamoja na mengine. Mafundisho ya semina mbalimbali za kutuwezesha sisi tuweze kujua namna ya kupambana changamoto zetu za maisha. Sasa hapa mjini, ili sasa somo hili tuweze kulielewa vizuri, ngoja tunafundishana kwa kifupi sana, tuweze kulielewa vizuri na pia tuweze kuchukua jukumu la kutoa mavuno. Sasa nikajiuliza maswali kwamba mavuno hayo yatatoka wapi mjini? Labda kuna wengine wana mashamba kule pembeni mwa mji, lakini pia mavuno ya vitu vyenye uhai yatatoka wapi? Mazingira yetu sisi ya mjini yanatuelekeza katika fursa zinazolingana na mazingira yetu ya mjini. Kwa fursa hizo, tukijipanga vizuri kwenye fursa hizo, tukapata mapato katika hizo fursa, tutamtolea Mungu. Iwe ni fedha, tutamtolea Mungu. Siku hizi mbili tatu nimetembea tembea mahali fulani. Ninyi mna fursa nyingi sana kuliko sisi wa kijijini. Sisi wa kijijini tunaangalia mifugo, unahangaika nayo mwaka mzima. Sisi kijijini tunaangalia shamba, unahangaika nalo tangu Novemba mpaka kuja kuvuna, ndio mtolee Mungu. Lakini ninyi kwa fursa zenu, kumbe mambo kwa fursa zenu mnaweza mkamtolea Mungu wakati wowote. Ninyi mjini mna fursa mbalimbali. Kuna watu wana saluni, kuna mamalishe, kuna biashara ndogo ndogo, kuna biashara za sokoni, kuna vibanda vya maduka madogo madogo, kuna maduka makubwa, kuna vyombo vya usafiri, kuna bajaji, kuna bodaboda, kuna magari, kuna vyerehani na kadhalika. Ndizo fursa zenu. Mwende kanisani mshukuru Mungu. Unayefanya kazi ya vyerehani, fanya kazi yako vyerehani vizuri, muishi vizuri na familia yako, uishi vizuri wewe mwenyewe, nenda kanisani kamshukuru Mungu. Unaendesha bodaboda ama bajaji, endesha vizuri, pata wateja wengi kwa uaminifu wako, vaa vizuri, ishi vizuri, nenda kanisani kamshukuru Mungu. Unayetumika kwenye taasisi yote ofisini, fanya kazi yako kwa uaminifu, ishi vizuri, nenda kanisani kamshukuru Mungu. Yaani hayo ndio vyanzo vyetu vya mavuno pamoja pia na vitu hai. Pale Kariakoo kwenye msongamano wa watu na shughuli nyingi sana za kibiashara. Kwa naongea na vijana wawili walimaliza chuo kikuu, kazi yao ni chips, wanakaanga chips. Wakasema tukichukua mtaji na mauzo, faida tunayopata kwa siku moja haipungui 800,000. Akasema hivi, tunalisha chips usiku na mchana, faida tunayopata haipungui 800,000 kwa siku. Na wewe vile vile kama unahusika na chips, fanya kazi yako kwa uaminifu, vaa vizuri, ishi vizuri, lakini pia nenda kanisani kamshukuru Mungu. Tunafundishana habari za mavuno, lakini pia habari za vitu hai, lakini katika mazingira ya mjini, katika mazingira ya mjini.
Maana ninyi ni tofauti na watu wa kijijini. Ndugu yangu mpendwa, zingatia kitega uchumi chako vizuri, ukiendesha vizuri na kisha kikufae vizuri. Lakini pia vikundi vyetu vya malezi ya Kikristo katika mazingira yetu ya mjini, wekeni mikakati yenu mizuri, iendane vizuri na mazingira ya mjini, mjipatie za rasilimali za kutosha, lakini pia muweze kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kuishi mjini sio changamoto ya ugumu wa maisha. Kuishi mjini ni swala la kuzivumbua fursa na ukazitumia vizuri. Swali, Uamsho wa kikundi cha Uamsho, kuna fursa ambazo mmezivumbua? Ama Uamsho nikiwepo na mimi, tunapokutana sisi ni kuimba tu na kufanya maombi, ndio imetosha? Kwaya, ninyi mnapokutana ni kuimba tu na kupiga magitaa, ndio imetosha? Kuna fursa gani mnazozivumbua kwa kwenye kikundi cha kwaya? Wanawake kadhalika, wanaume kadhalika. Juzi tulikuwa tunaongea hapa nje baada ya kutoka kwenye kipindi na kijana mmoja wa Kiomboi, mwana Uamsho, akasema wana Uamsho Kiomboi tuna mpango wa kununua Costa. Sasa nilikuja hapa mjini kutafuta mtu wa kuwaelekeza namna ya kununua Costa. Ni wana Uamsho kijijini. Lakini pia hapa inasema tarehe 5 Oktoba harambee ya ununuzi wa gari Costa. Sio gari ni ya nani? Sio ni ya wanawake ama ni ya usharika? Kumbe sasa ninyi katikati ya mazingira haya ya mjini kuna fursa nyingi sana mnazoweza kuziweka vizuri na mkamshirikisha Mungu, na yeye pia Mungu hizo fursa akazibariki, mkamtolea Mungu na mkapiga hatua. Wanauamsho mahali fulani wana mabasi mawili, wana shule ya msingi. Sasa je, ninyi fursa zenu hizi zinawasaidiaje? Kanisa linahitaji nguvu na uwezo wa mali ili liweze kufanya kazi zake vizuri. Tunamalizia kwa vielelezo vifuatavyo. Ibrahimu aliambiwa mtolee mwana wake wa pekee. Mtolee mwana wake wa pekee. Sio mali, lakini mwana wake wa pekee Isaka. Ndivyo tunavyoelezwa katika ile sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka 18, anaambiwa mtolee. Isaka naye kwa utii na uaminifu akaondoka na kijana wake Isaka, anakwenda kumtoa sadaka mbele za Mungu, tena sadaka ya kuteketeza motoni kwenye kuni. Kwa ni sadaka ya pekee sana ambayo Ibrahimu aliambiwa na Mungu aitoe hiyo sadaka kwa njia hiyo, kwenda kumtoa sadaka Amchinje, lakini vile vile amteketeze kwenye moto. Akaandaa na kuni na kila kitu. Ibrahimu, Mungu akamwambia Ibrahimu, nimeiona imani yako, nimeona utii wako. Badala yake mchinje kondoo yule, lakini kwa utii wako na uaminifu wako nitakubariki, nitaubariki uzao wako. Nikiwa misioni ya Tabora, wakati naelekea kumaliza muda wangu nirudi, mlinzi mmoja alikuwa na stafu pale kanisani. Alikuwa na stafu pale kanisani, alioa kwa kuchelewa. Kwa hiyo amepata mtoto wake, yuko wa kwanza yuko darasa la 6. Hiyo mtoto wao wa kwanza, alafu anastaafu kwa uzee. Akaja akanikuta ofisini, alipoingia akalia sana. Badala ya kukaa kwenye kiti, akakaa chini sakafuni, akaanza kulia. Sasa mimi kuona hivyo sikutaka kumsemesha haraka. Kwanza ameingia amekaa chini sakafuni, alafu analia. Nikatulia nione kuna nini hapa kinaendelea. Alipofuta machozi akasema, mchungaji, kwa kuwa na staafu nimekuja kuliaga kanisa. Kwani nimelitumikia kwa muda mrefu, na katika kuliaga kanisa nimeleta sadaka. Sema sadaka yangu ipo pale nje. Akafungua mlango, akaingia na huyo mtoto wake wa kwanza, yupo darasa la 6. Sema nimemleta huyu mtoto ndio sadaka yangu ya kuliaga kanisa na kumshukuru Mungu kwa yote aliyonitendea katika maisha yangu. Kwa hiyo naomba huyu mtoto tuingie kanisani, umlaze madhabahuni, alafu na mimi niondoke kwa amani. Yule mtoto sasa hivi ni mtumishi wa kanisa. Mtumishi wa kanisa. Na wadogo zake wawili mapacha ni watumishi wa kanisa. Na wa mwisho ni mtumishi katika ngazi muhimu sana ya serikali. Kumbe ndugu yangu mpendwa, Mungu anakutaka yafuatayo. Jambo la kwanza, Mungu hataki umtolee chochote kile katika roho ya masikitiko, katika roho ya kujuta. Anataka umtolee kwa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, moyo wa ukarimu. La pili, Mungu anataka kwanza maisha yako uyatoe kwake kikamilifu. Na lingine, Mungu anataka unapotoa, toa vilivyo bora. Vilivyo bora. Kaini alitoa sehemu ya mavuno yake, lakini Mungu aliyakataa.